Alama Media.
Habari yako mtazamaji wa Alama Media. Leo ni siku njema na nzuri ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili na kuzungumza mambo mbalimbali kwenye kipindi chetu kizuri kinachohusiana na masuala ya siasa, uongozi na utawala. Leo katika meza hii tumepata mgeni ambaye si mgeni sana kwenye macho yako bila shaka. Huyu anaitwa China wa China. Mimi ni Prince Nandonde ambaye utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana kaka.
Asante sana Mr. Ndonde.
Ndiyo, habari za siku.
Bwana njema, Mungu mwema, katuvusha salama na tunaendelea.
Ndiyo. Vizuri. Sasa ndugu China wa China, watu wengi inawezekana leo wanakuona wakiwa ni mara yao ya 10, mara ya 20, lakini inawezekana kuna mwingine ndiyo mara ya kwanza kabisa amepata bahati ya kukuona na kukusikia. Ningependa kufahamu historia fupi ya jina lako hili China wa China limekujaje, lakini kama sio jina ambalo umepewa kutokana na mambo fulani, basi nipende kufahamu unaitwa nani kwa majina yako matatu yale ya shule. Naam.
Bwana Ndonde, unataka kunipeleka engo ambayo kwa kweli na uzee huu ukianza kusimulia watoto wanaweza kuanza kutembea navyo.
Kwa kifupi kabisa, kwa nini unaitwa China wa China? Usingeitwa labda mzungu wa mzungu, ukaitwa China wa China?
Kaka Ndonde, labda niseme tu kwanza, nianze kwa kushukuru sana pamoja na timu yako nzima, lakini kushukuru pia kurugenzi ya Alama Media kwa namna ambavyo leo ni mara yangu ya pili nimekuja hapa, na niseme tu kwa ujumla unachosema ni kweli kwamba mimi nimekuja Tunduma mwaka 86 kwa mara yangu ya kwanza na kanyaga Tunduma.
Ndiyo. Alama Media. Ndiyo, ndiyo.
Natokea Mbeya vijijini, toka pale mlima wa Nyoko unaposhuka au ukitoka Dar es Salaam unapandisha pale Pipeline unakuja juu, kuna kata moja inaitwa Inyara, kwa mbele kidogo kijiji kinaitwa Imezu. Ndio nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimeanza la kwanza mpaka la saba pale. Basi baadaye nilipomaliza, kwa sababu ni stori ya kifupi, nikaa nimeanzia maisha yangu hapa. Kwa hiyo naoa niko Tunduma mwaka 94.
Nice.
Kwa hiyo Tunduma hii ni moja ya watu ambao kwa Kinyamwanga wanaweza akasema mimi ni Chilipamwao. Chilipamwao sio Mnyamwanga. Chilipamwao ni yule, yani kama hivi Ndonde kule nyumbani akatokea mama mmoja akazaa mtoto na baba ambaye hafahamiki, lakini yule binti baadaye yule mama kafa. Kwa hiyo mtoto akana kuwa hawajui baba, wanatafuta ubini wa baba ila hawajui.
Na wapo wengi tu watoto wa mtindo huo.
Ehe, alafu inatokea sasa mimi nataka kuwa balozi nje. Kwa hiyo wanajadili, serikali inataka kunitoa, lakini akijua familia huyu baba yake nini, tumpe hiyo nafasi. Sasa wazee wanakusanyika kwamba hiki ni kitu kiko nyumbani, yani Chilipamwa kitu kiko nyumbani hapa hapa, ni cha hapa hapa. Kwa mimi ni moja ya watu ambao kuna wazee wanaamini kabisa mimi ni wa hapa Chilipamwa, kwa sababu mimi niko hapa toka mwaka 86.
Chilipamwawa.
Sijui wengine wanazaliwa saizi. Mimi mtoto wangu mwenyewe sasa ana watoto watatu, wa kwanza, wa pili, wa pili ana watatu, wa kwanza ana mmoja, wote wamezaliwa nikiwa hapa. Sasa chukulia hapa leo hawa wanaokuwa mimi watasema ni wa wapi? Kwa hiyo mimi ni Chilipamwao.
Lakini ni wa hapa.
Kwa hiyo jina langu kabisa kabisa mimi naitwa China. Na nataka ujue mimi naitwa China na sielewi ni kwa nini alinipa baba yangu.
Ndio.
Nilidumu nalo kwa miaka kama 5. Likapotea. Nilipopelekwa kwenye ubatizo mimi nikaitwa Joseph. Yusuf mwana wa Yesu. Kwa hiyo nikaondolewa lile na ndio nimelisomea. Kwa majina yangu yote matatu mimi naitwa Joseph Mwasote Jenda. Sasa kwa nini lilirudi hili?
China.
Hata mimi nilikuwa sijui kama hili jina nilipewa na mzee. Bangu alivyonizaa miaka kadhaa kama 7, 7, 8 hivi akawa amefariki.
Kwa hiyo nimelelewa na kaka zangu kutoka kwa baba mwingine. Nilizaliwa peke yangu pale kwa baba, kwa mama yangu, japo baba alikuwa na nyumba mke mwingine.
Na mji mwingine
Lakini hilo jina limekuja, kuna kakaangu aliondokaga mwaka 72, 72, 73 akawa ameenda Zimbabwe. Kwa alikaa sana, akarudi mwaka 89 toka 72. Asikuwa anashuka kwenye gari, cha kwanza alisema niliacha mdogo wangu hapa.
anaitwa China.
Anaitwa China. Anauliza mimi nacheza mpira niko pale. Na mimi jina langu likali hilo sasa wakati anacheza mpira. Anauliza anasema China ni yule. Na mimi ndio nastuka, kumbe ni China. Niko kijijini bado. Alivyorudi kaenda kumkuta babangu na kakaangu, akasema si alikuwa anaitwa Simba. Basi tukakumbatiana, akasema mtoto wangu umekuwa. Yaani mtu wa kwanza alimuuliza mama, akanifuata mimi. Wengine wote tulikuwa sisi tumezaliwa 10 ndani. Akaniuliza mimi. Sasa hilo jina mimi nilivyolichukua basi likawa limesha nakuja nacheza mpira sana, naendelea nikacheza mpira vizuri. Kwa hiyo wakati huo nikawa naitwa Asumani China kipindi kile, kama unakumbuka Asumani alikuwa anacheza mpira anaruka viunzi sana mweupe. Kwa hiyo ni Yanga damu mimi, nilikuwa ni Yanga kweli. Sasa baada ya kuingia kwenye siasa nikabaki
Ukahamishia ile nguvu
nikawa sina mapenzi tena ya namna ile, nikawa ni mshabiki tu, nikabakisha mapenzi kwenye Chadema. Kwa hiyo hata ukinikuta leo kwenye michezo kidogo sipo. Nimekuwa tu naangalia kama mwanasoka tu hivi, baadaye na mwingine tu.
kama mtu mwingine tu.
Kwa hiyo ni kweli kwamba hilo jina nataka niliweke hivyo wazi kwamba jina langu kabisa kabisa hilo wala sio la. Sasa kwa nini kaitwa China wa China? Kuna kipindi miaka fulani nilikuwa mimi ni mtoto hapa hapa mjini. Kwa kabla sio kwenye siasa nilikuwa kidogo jina ni kubwa, ni mtoto wa mjini. Kwa wakati akina Ndanda Kosovo wanakuja, inafunguliwa FM Academia, Ndanda Kosovo akawa ameachana kule Arusha, yuko Arusha ameachana na FM. Alivyokuja Tunduma mimi nilikuwa mwenyeji wake hapo. Kwa hiyo anapokuja nikamnunulia buti moja hivi, tukatoka kuingia White hapo kwenye nani, na mimi nilikuwa ni mzee kidogo wa kuzitupia vizuri. Kwa hiyo akatunga wimbo kama unasikia wimbo mmoja mpaka leo upo nasikia China wa China Tunduma Tunduma. Ilitokana na hiyo, nilikuwa mpenzi sana wa muziki, Kongo rumba, muziki ya nani, nilikuwa nipo kwa kweli. Hata wakati wanafungua ile ule wimbo Kunguru wa Fugiki FM Academia, nilikuwepo Dar es Salaam. Nilienda siku hiyo Kunguru wa Fugiki ndio wanaanza, ndio wakawa wanatengana ile bendi na wale jamaa anaanza bendi yake.